Good morning, karibu ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com Julai 27, 2019. Niko tayari kuletea habari kubwa katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma katika magazeti ya Tanzania asubuhi ya leo, na nianze na gazeti la Tanzania Daima. Nianze na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, asubuhi ya leo linasema Lissu kutikisa nchi, Chadema waeleza maandalizi ya mapokezi yake, atawasili nchini siku aliyopigwa risasi. Video ya Mbowe wenzake yaibua mzozo kotini, diwani alilia kondom, JPM poli la Selous ligawanywe. Habari hii ikiwa inapatikana katika ukurasa wa pili. Tunakanyaga mpaka chani ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Tanzania Daima, lakini pia inapatikana katika ukurasa wa nyuma. Wiki ya mwananchi kuanzia Zanzibar kesho, mastaa Simba wampagawisha Ausem, Castro awachana Tunda na Whozu. Hili ni gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele. Niko na Asas pamoja na NBC. Nashika gazeti la Mtanzania, fursa kibao Rufiji. JPM asema mradi huo wa kufua umeme ndiyo mboni ya serikali. Aagiza poli la Selous ligawanywe na kuwa hifadhi ya taifa iitwe Nyerere. Fedha dhahabu iliyorudishwa kutoka Kenya kujenga barabara. Polisi watatu wafariki dunia kwa ajali. Mirungi iliyokuwa isafirishwe kwa posta kwenda Ulaya yakamatwa. Zaidi ya 300 wajitokeza kupima homa ya ini bure. Habari kubwa ya kimichezo ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele lakini pia katika ukurasa wa nyuma ni Ozil na mwenzie wanusurika kuchomwa kisu, Boko kujiongoza Taifa Stars Chani, lakini Yanga kufanya jaribio lingine Moro leo. Hili gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele na ukurasa wa nyuma. Nipashe, JPM afichua upigaji wa kutisha Selous, hoteli ya kitalii yatoza milioni 7 kwa siku, atilia shaka mgao kodi kwa serikali, CAG Assad ataja kiini cha tatizo. Ushahidi wa video waibua mvutano Chadema, mvutano mahakamani. Chadema ya mjibu kigogo CCM mchezo cha ndimu. Wanakijiji wawafikisha polisi wauguzi tuhuma wizi wa dawa. Habari hii katika ukurasa wa 4. Ausem watasubiri atamba Simba itatetea ubingwa mapema kuivaa Township Rollers. Boko Kaseja wa Ula Stars. Ni gazeti la Nipashe. Gazeti la Mwananchi, JPM atangaza mabadiliko makubwa poli la Selous. Hifadhi ya Taifa ya Nyerere itaanzishwa katika poli hilo. DC Chemba afungua kesi kutoa talaka kwa wake zake, mmoja akataa. Wanasheria nchini wazungumzia taratibu za kuvunjwa SSRA. Video ya kesi ya kina Mbowe ya kwama kuonyeshwa mahakamani. Mkwabi avunja ukimya wa uwekezaji wa Mo Simba. Vita ya Namba Stars Kenya ijipange. Ni gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwanaspoti, Yanga yashusha tetemeko la wiki. Sakata la Simba, Mkwabi aliamsha polisi fasta, afichua mpango mzima, Ausem aja na yake. Mabao ya BBS yashtua ni Wayanga hao. Arsenal mambo ni moto. Cheche Ole awaka kisa dili la Maguire. Balaa zito, Ozil na mwenzie wavamiwa na majambazi. Baka ya ofu Madrid, Juve zinawatibulia kwa Neymar. Ni mwanaspoti bingwa. Ausem majaribuni, huyo Shikalo ni balaa. Hatimaye Zaera hatua sasa ngoma inogile. Tanzania yashuka FIFA kisa AFCON 2019. Zari Mondi watikisa Uganda. Ukweli wa ubora udhaifu wachezaji wapya Yanga. Wasiojulikana wamvamia Ozil na mwenzie. Mambo safi, Arsenal washusha wawili kwa mpigo, ML aanza nyodo. Pochettino waomba msamaha Man United. Nihitimishe na gazeti la Risasi, madaktari wa kwama skendo, wadaiwa kumfanyia kitu mbaya mama akijifungua, mume achachamaa, sola fika kwa waziri. Sakata la mauaji ya Naomi, baba aibuka anena mapya, si wema utoto ulinitoa kwenye mstari. Baada ya kujifungua watoto watatu na mumewe kufariki ghafla, mama bado siamini. Rami Girls ayapa kisogo yaliyomuumiza. Esther Kiama adaiwa kuongwa gari. Ndivyo ambavyo nahitimisha kuangalia habari kubwa kwenye magazeti ya Tanzania asubuhi ya leo katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma. Nikutakie Jumamosi njema, weekend njema.